Asante sana. Leo wanahabari na wananchi kwa ujumla tuko hapa kwa ajili ya ufunguzi wa ukaguzi maalum unaoendeshwa na Shirika la Usafiri wa Anga Duniani katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanachama na mtia saini wa mkataba wa Chicago wa mwaka 1944 ambao ndio sheria mama ya usafiri wa anga. Kwa hiyo kila taifa, kila mwanachama wa mkataba wa Chicago anakaguliwa kimataifa kuangalia uwezo wake wa kusimamia na kutekeleza viwango vya kimataifa katika masuala aidha ya usalama kwa maana ya safety au ulinzi kwa maana ya security wa usafiri wa anga. Kwa hiyo tulifanyiwa ukaguzi katika maeneo ya safety mwaka 2017 na maksi zetu zilikuwa nzuri, tulikuwa na maksi za asilimia, mpaka sasa hivi tunasimama kwa asilimia 67.5. Lakini safari hii sasa wanakuja kuangalia masuala ya security katika usafiri wa anga ili kubaini namna gani ambavyo kama nchi tumejipanga kuhakikisha kwamba usafiri wa anga unakuwa salama na hakuna mtu yoyote mwenye nia ovyo anaweza akauingilia usafiri wa anga na kusababisha madhara. Kwa hiyo ukaguzi huu unaanza leo. Mara ya mwisho tulipofanyiwa ukaguzi kama huu, maksi zetu zilikuwa ni asilimia 86, na hivyo wanapoanza ukaguzi huu malengo yetu ni kupata juu ya asilimia 86. Unapofanya hivyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba mashirika ya ndege yote ya kimataifa duniani yanakuwa na imani ya kuja Tanzania. Yanakuwa na imani kwamba mifumo ya usafiri wa anga Tanzania iko imara na ni salama kwenda nchi ile. Kwa hiyo tunataka tuvutie wawekezaji wengi. Na kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alizindua mpango ule wa Royal Tour. Sasa hakuwezi kuwa na Royal Tour bila usafiri wa anga. Lakini hakuwezi kuwa na usafiri wa anga ambao usalama haupo. Maana yake ni kwamba hata watalii hawatakuja na mashirika ya ndege hayatakuja Tanzania. Sasa sisi tunataka tuhakikishe kwamba mashirika ya ndege yanakuja kwa wingi, watu wana imani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waje, aidha kama wanakuja kibiashara, wanakuja kutalii, waje. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi salama na usafiri wa anga ni salama. Sasa tunapimwa kuanzia leo mpaka tarehe 26 ili shirika la usafiri wa anga duniani liweze kuutangazia ulimwengu Tanzania ikoje katika usalama wa anga. Ndicho kinachofanyika, na sisi tumejipanga vizuri, na leo mmeshuhudia Mheshimiwa Waziri anayehusika na masuala ya usafiri wa anga Profesa Makame Mbarawa amefika hapa leo kwa ajili ya uzinduzi, na ametoa maelekezo yake kwamba anataka Tanzania tufanye vizuri, tupate maksi za juu ili watalii wazidi kuja nchini kwa wingi na biashara zije, mashirika ya ndege yaje kwa wingi. Kwa hiyo ametoa maelekezo yake, na tulikuwa na naibu katibu mkuu, na mimi nizungumze kama mkurugenzi mkuu mamlaka ya usafiri wa anga. Tanzania ni salama. Mifumo ya usafiri wa anga Tanzania ni mizuri, na ukaguzi huu tunakwenda kufanya vizuri, tutapata zaidi ya asilimia 86 na tutauhakikishia ulimwengu kwamba Tanzania ni nchi ya kuendelea kuja kwa wingi, walete mashirika yao ya ndege kwa wingi, Air France ije, Air Dubai ije, shirika lolote lile liendelee kuja hapa Tanzania, na shirika letu la ndege la Air Tanzania likitaka kwenda nchi yoyote ya nje liruhusiwe kwa urahisi, kwa sababu linatoka kwenye nchi ambayo mifumo yake ni salama. Kesho atataka kwenda Precision Air, shirika lolote litakalotaka kutokea Tanzania likakubaliwe kwa urahisi kwa sababu mifumo yetu ni mizuri. Linataka kuja Tanzania likubaliwe kwa urahisi kwa sababu mifumo yetu ni mizuri. Na ukaguzi huu tukishakamilisha, tutawaita wanahabari, Mheshimiwa Waziri atawaita wanahabari, atawatangazia maksi tulizopata. Ni kama mtihani tu wa darasani, unapata maksi 10, unapata maksi 20, utapata ngapi? Lakini sisi tumelenga kupata zaidi ya asilimia 86. Ndio lengo letu.